Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na kamati ya kitaifa, maandalizi ya sherehe hizi yameshakamilika. Kinachotakiwa ni wananchi wenyewe kuhudhuria. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kutoka pande zote, wilaya zote, tuhudhurie kwa wingi katika sherehe hizi za kihistoria. Ni za kihistoria, ni miaka 60 ya uhuru wetu. Ni za kihistoria kwa sababu pia hizi ndio sherehe za kwanza za awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, sherehe zake za kwanza. Kwa hiyo pili, kamati ya sherehe pia imeandaa mambo mazuri ya kuburudisha katika miaka 60 kuliko wakati wowote ule. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi, kuna mambo mengi ya kufurahisha, tusikariri kama miaka mingine. Kwa hiyo usitake kusimuliwa au kukaa kwenye TV ukaangalia, na waalika wote mje kwa wingi wana Dar es Salaam. Sherehe hizi tumeletewa tena katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kuheshimu historia. Pale ndipo palipofanyika sherehe za kwanza za uhuru, na sasa Dar es Salaam sherehe hizi tumeletewa sisi wenyewe. Shughuli ni watu, na watu ni pamoja na wewe na familia yako. Tujitokeze kwa wingi tuhudhurie. Uhuru ni wa kwetu sisi, na huo ndo uhuru wa kweli. Maana wakati mwingine sherehe hizi watu wanaamini ni sherehe za serikali, ni sherehe za itifaki. Sherehe hizi nchi nyingine zote wanaacha kazi zao zote, kwa sababu ni siku ya kumbukumbu watu wa nchi husika walipokuwa huru. Ni jambo kubwa sana. Niwaombe wana Dar es Salaam tujitokeze na tuthibitishe kwamba hawakukosea kutuletea sherehe hizi katika mwaka huu zifanyike katika mkoa wa Dar es Salaam. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Hii tunaanza na hapa airport, barabara zote kubwa ambazo zinatakiwa kupendezeshwa tumeanza kuweka vyuma na minyororo, kusafisha hizi garden za katikati ya barabara na kupiga rangi vyuma vyote kwa bendera ya taifa. Kesho kutwa tuna maadhimisho ya sherehe za uhuru ya miaka 60. Kwa hiyo kampeni yetu imekuja katika miaka 60, tukitafakari, tukiangalia maendeleo tuliyoyapata na mambo mengi ambayo tumeyapata Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaingia katika miaka 60 na mawazo chanya ya kuifanya Dar es Salaam ipendeze, kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Vijana wanaendelea na tumewagawa katika wilaya zote katika barabara hizi kubwa hapa kutoka airport mpaka unafika Ikulu, zote zitapendezeshwa. Ukienda Ali Hassan Mwinyi kazi zinafanyika mpaka Moroko, na tutaunganisha na hata ile barabara tuliyoizindua juzi ya Mwenge Moroko. TANROADS waangalie namna ambavyo garden itajengwa kama barabara zingine ili iendane iungane na ile inayoelekea Lugalo. Ukienda chuo kikuu pale nani Mlimani City tayari kuna kazi zinaendelea kufanyika maeneo mengi ya mjini. Kwa hiyo watu wasishangae, na nitoe wito kwa nyumba na taasisi ambazo ziko katika muonekano wa moja kwa moja katika barabara zetu. Nilitamka kwamba jamani, kumefika wakati tupige rangi nyumba zetu. Kama sisi wenyewe tunapiga rangi hivi, na watu pia wanatakiwa wapige nyumba zao rangi, wakiwemo National Housing ambao wana majumba mengi nao wapige rangi. Lakini nitoe wito kwa Watanzania, tunaweka hivi vyuma leo na minyororo na kupendezesha, kutengeneza garden mbalimbali. Ni waombe kwa kweli, na ni marufuku, nisingependa kuona watu wanang'oa tena vyuma, wanang'oa minyororo. Kwa kweli tutachukua hatua kali, tubadilike. Kwa nini mtu unatembea barabarani unatafuta chuma unaking'oa? Ule sio ustaarabu. Kwa hiyo tutunze, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Nizitake halmashauri zote kuendelea kutunza hizi barabara, kuendelea kutunza hivi vyuma, kuendelea kufanyia usafi. Lakini lingine ni kwamba wakandarasi wote waliopewa kazi ya kuondoa uchafu waondoe kwa haraka, takataka zizolewe kwa haraka, lakini pia Wananchi wote sasa tuendelee kushiriki usafi. Unaanza na wewe katika kaya yako, katika mtaa wako, lakini kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, wote tunatoka kufanya usafi wa pamoja.